Bwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wananchi, mmeshasikiliza wasemaji wa jambo hili kama watatu kama si wanne, wamewaambia mambo makubwa, wamewaelimisha juu ya mkataba, wamewaelimisha sheria ya mkataba ule na maneno yake yanasema nini. Msemaji aliyemaliza sasa hivi amewaeleza umuhimu wa kuwekeza, na nyinyi mnajua faida ya kuwekeza, hamuhitaji kwenda chuo kikuu kusoma. Kama unauza dagaa ukiwa na mtaji mkubwa utapata faida zaidi, maana biashara yako itapanuka, au sio? Kama unalima michikichi ukiwekeza zaidi utapata shamba kubwa zaidi, utapata mavuno makubwa zaidi. Hakuna biashara yoyote ambayo inaweza kupanuka bila uwekezaji, hamna. Sasa Profesa ametoka hapa amesisitiza sana juu ya neno uongo, na mimi baadaye nitawaeleza, lakini kwa nini uongo? Kwa nini mtu mzima unaongoza chama cha siasa halafu unasema uongo? Na uongo umekatazwa katika vitabu vyote vya dini. Qurani inakataza uongo, Biblia inakataza uongo, tena inasema usimshujudie jirani yako uongo, imeandika. Lakini unakuta mtu mzima anaongopa. Sasa unaweza ukamsamehe, maana inawezekana inamsaidia tamaa zake. Lakini ukikuta kiongozi wa kiroho ambaye kazi yake ni kutufundisha tusiongope, kwa sababu ukiongopa ni dhambi, ukimkuta naye anaongopa inakuwa tabu zaidi. Na sasa kwa sababu sisi tunawaheshimu sana viongozi wa kiroho, sasa ukikuta kiongozi wetu wa kiroho naye anaongopa na sasa kazi ya kwenda mbinguni imekuwa ngumu, maana hata huyu anayetuongoza kwenda kule naye anaongopa. Hapo sasa ndio kuna tatizo. Lakini kama alivyosema Profesa, kanuni na sheria na mkataba wote ambao umeelezwa kifungu kwa kifungu unarekebishika. Na labda mniwaambie kwamba mkataba huu si wa kwanza kuingiwa na serikali. Huu mkataba ni kati ya nchi na nchi, na tangu uhuru tumeingia mikataba mingi sana na nchi mbalimbali, wala huu sio wa kwanza, wala huu si kwamba sasa mkataba huu ndio unatuelekeza faida itakuwa ngapi. Mkataba huu unatuambia serikali ya Tanzania inakubaliana na serikali ya Dubai kwamba tungependa kushirikiana katika maeneo yafuatayo. Basi ndio kazi ya mkataba huu, sio zaidi ya hapo. Ukitaka sasa kwenda kwenye faida, unaingia kwenye mikataba mingine ya utendaji. Moja unaitwa Host Government Agreement, yani nchi yetu ambayo kwa kutumia sheria zake inaongoza biashara ile ifanyike namna gani, na nyingine ni miradi inayotekelezwa, na yote ile lazima itatekelezwa kwa kuunda kampuni inayoandikishwa kwa sheria za Tanzania. Pamoja na makubaliano yetu na kampuni ya Dubai, lakini kampuni ya Dubai haiwezi kuja kufanya biashara isipokuwa kwa kuunda kampuni ambayo ina hisa, ambayo hata Watanzania wengine wanaweza kuwa na hisa mle, au hata Watanzania wanaweza kununua hisa kupitia Dar es Salaam Stock Exchange kama ilivyo kwenye CRDB au ilivyo kwenye NMB. Kwa hiyo sio kwamba hii sheria hii mkataba ghafla ndio unaanza biashara. Huu unaelekeza. Ni kama mtu anataka kujenga nyumba halafu akachora. Sasa ukichora huwezi kuingia ukalala ndani ya mchoro. Mchoro unakuongoza tu kwamba takapoanza kujenga tutajenga hivi, tutajenga hivi. Na wakati unajenga unaweza kurekebisha kwamba hapa mchoro urekebishwe vizuri, kwa sababu mchoro huu haujengeki vizuri. Ni jambo la kawaida kabisa.
Kwa hiyo tumewaambia Watanzania wale wenye mawazo wanaofikiri mkataba huu unaweza kurekebishwa waseme, na wengine wameshasema. Nimeshangaa kumsikiliza baba askofu mmoja ambaye kwa kweli wenzake wote walikutana na wakatoa maoni na maoni serikali inayo, yeye naye yuko ruwake tu sasa. Lakini akili ni nywele, kila mtu ana zake. Na askofu huyu aliyekuwa anapotosha naye ana zake. Kwa hiyo basi tumsamehe kwa kuwa na nywele zake tofauti. Sasa ndugu wananchi wa Kigoma na Katavi, mmemsikiliza mkuu wa mkoa, wakuu wote wawili, na nimemsikiliza Mheshimiwa Ng'enda mbunge, ametueleza mafanikio makubwa ambayo yamefanyika katika mikoa hii, katika nyanja mbalimbali, nyanja za elimu na jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyojenga madarasa. Na ni kweli, wala si jambo la kuficha, kwa sababu madarasa si yapo au hayapo huku Kigoma? Yapo, na kabla ya Samia tulikuwa tunachanga kuyajenga. Ni kweli si kweli? Sasa makosa yake ni kutujengea bila sisi kuchanga. Serikali ya Dr. Samia imewekeza sana katika elimu, inawekeza sana katika afya, inajenga vituo vya afya, inajenga zahanati, inajenga hospitali na unaweka vitendea kazi. Kwa mfano kwenye hospitali tulikuwa tuna x-ray hospitali za wilaya, sasa zote zina x-ray, ukienda unapimwa. Kulikuwa na kipimo kimoja ghali sana kinaitwa MRI, hata kilikuwa Muhimbili peke yake, sasa kinasambazwa katika hospitali zote za kanda, ambayo ukiingizwa mule ukipimwa magonjwa yako yote yanajulikana. Haikuwepo. Tuna kipimo kinaitwa ultrasound. Ukimweka mama mjamzito kwenye ultrasound ukipima, watakwambia huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa au wa kike au wa kiume. Mambo mengine zamani ilikuwa mwiko, lakini ultrasound inavunja mwiko. Unajua tu. Kwa hiyo unakuwa kama wewe unataka kumshonea za kike, utamshonea za kiume kama ni mwanaume. Hayo mambo yanafanyika. Serikali ya Dr. Samia inasambaza maji. Wakina mama mpo? Jitihada zote hizi za kusaidia kumtua mwanamke nini ndoo kichwani, mbona mpigi vigeregere kwa Samia angalau kwa hilo tu? Anafanya kwa nia njema, lakini unakuta na kina mama nao wamenuna. Unaweza mmenunia nini nyinyi na nyinyi kina mama, wakati mwingine huwa mnanuna bila sababu. Serikali ya Rais Samia inawekeza sana katika umeme na inasambaza umeme mpaka nyumba za kawaida kabisa, na nia ni kufikisha umeme kwa kila Mtanzania. Serikali ya Rais Samia inajenga barabara za vijijini ambazo kabla ya Rais Samia ilikuwa ni matope tu. Gari inapita kama mvua haijanyesha. Leo tunatengeneza barabara zinapita zina moram katika ngazi ya kijiji. Anafanya au hafanyi? Anafanya. Sasa wakati anachukua mamlaka, kabla ya hilo kuna kilimo. Bajeti ya kilimo chini ya Samia imeongezeka sana. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo miaka katika serikali nyingi sana, lakini serikali yake inatoa mpaka trilioni 1 ukiweka pamoja uvuvi na ufugaji na kilimo cha mazao, zaidi ya trilioni 1 bajeti kwa mwaka, kuwasaidia mbegu, kusaidia utafiti, kusaidia mbolea ya ruzuku.
Na mbegu ya ruzuku. Hayo yote anafanya, ana nia njema kama alivyosema waziri wa mipango ya kusaidia. Tena mipango hii anaifanya, anatekeleza miradi kwa wananchi wa kawaida kabisa kule kwenye shida hasa. Lakini ukiondoa jitihada hizo, wakati Rais Samia anakuwa rais, aliachiwa na marehemu John Pombe Magufuli miradi mikubwa, na wengine wakawa wanasema oh, Magufuli ameondoka na miradi ile sasa haiwezi kutekelezeka. Na Rais Samia akaja na kauli mbiu, anasema kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Sasa niwaambie inavyoendelea. Bwawa la kufua umeme lililoko Rufiji la Mwalimu Nyerere, kwa jina la Mwalimu Nyerere. Wakati rais wetu Magufuli anaitwa na Mungu, lilikuwa limefikia 37%. Kwa miaka miwili chini ya Samia limefika 90%. Kazi inaendelea au haiendelei? Rais Samia aliachiwa reli wakati marehemu Magufuli anaitwa na Mungu. Reli hii inayokuja Kigoma ilikuwa imefika Morogoro na mkataba wa mwisho kabla hajafariki ulikuwa umetiwa kutoka Morogoro kuja Makutupora ya Singida. Kwa miaka miwili Rais Samia amesaini mkataba wa kuendeleza ujenzi wa reli kutoka Makutupora mpaka Tabora, Tabora mpaka Isaka, Isaka mpaka Mwanza na Tabora Kigoma. Kule kujenga reli sio reli mama. Wajerumani waliijenga kwa kiboko, wazee wetu walipigwa viboko na bila malipo ndio ikafika huko. Kama unaiona unafikiri ijengwa kwa raha, tabu. Najengwa na Mjerumani anakuchapa kiboko unaweka mataruma. Rais anajenga kwa muda mfupi kabisa ile reli, na matumaini yetu ni kwamba kati ya miaka 3 na 4 reli ile mpya inaendeshwa kwa nguvu ya umeme itafika Kigoma na itafika Katavi, baadaye kuunganisha na ile bandari ya wapi ya Karema. Sasa reli inakuja, reli inajengwa. Gharama za kujenga ni trilioni karibu 26 kujenga ile reli. Sasa utajenga reli halafu ikae hapo iwe bila mzigo. Hii itakuwa reli, itakuwa hirizi. Maana biashara ya reli ni kubeba. Wacha ile ya abiria, ya abiria hailipi faida kubwa. Biashara kubwa ya reli ni nini? Ni mizigo. Na chanzo cha mizigo ya reli ya kati pamoja na Tazara ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa tunaambiwa na naibu waziri wa uchukuzi hapa ametuambia ile bandari inahudumia mizigo tani 18,000, milioni 18 kwa mwaka. Sasa milioni 18 na reli hii ya kati peke yake inahitaji mizigo tani 25 milioni. Reli ya Tazara inayotuunganisha na Zambia inabeba tani, uwezo wake ni tani milioni 5. Kwa hiyo kwa reli hii ya kati na reli ya Tazara ukijumlisha mahitaji yake tu ni tani milioni 30 kwa mwaka. Reli ya Tazara ya bandari inahudumia 18 milioni tani. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu, ufanisi wake mdogo. Hakuna mifumo ya tehama, hakuna makreni yale makubwa ya kupakia mizigo kwa haraka, Na yenyewe ni ya ghali sana. Tumejaribu pale tukaweka mawili, lakini anatakiwa mengi zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tumejenga magati yetu na tumewekeza kwa pesa zetu zingine za mkopo wa Benki ya Dunia, lakini kurudisha ule mikopo lazima bandari ifanye kazi kwa ufanisi. Hiyo ndiyo sababu ya kuleta mwekezaji nje kuja kusaidia. Na si jambo la ajabu. Bandari nyingi, bandari ya Afrika ya Kusini ina mwekezaji kutoka nje. Bandari ya Beira kule Msumbiji ina mwekezaji tena huyu huyu anayetaka kuja Tanzania. Hapa Rwanda hakuna bahari, lakini serikali imeanzisha bandari kavu, inakusanya mizigo kutoka Kongo na kutoka pale Rwanda, na imemuita huyu mwekezaji anaitwa DP World wa Dubai, yuko pale Rwanda. Kenya pale wanamulilia. Wanataka nini? Wanataka ufanisi ili ushindani wa bandari hizi uweze kuonekana. Sasa hili jambo la heri lakini limeleta maneno ya ajabu ya uongo. Nitawaeleza uongo huu ni wa nini. Maana huwezi mtu mzima ukaongopa bila sababu, lazima una nia yako, na hilo ndio tatizo. Sasa niwaambie tatizo, mafanikio ya Rais Samia ndiyo tatizo. Na uchaguzi wa mwaka 25 watu wanakuwa wanamezea urais mate, ndiyo tatizo. Sasa wanasema sasa tutaenda kuwaambia nini Kigoma? Reli yao inajengwa, maji wanapata, hospitali zinajengwa, vifaa vipo, barabara za vijijini ambazo tangu uhuru hatukutengeneza zinatengenezwa. Sasa tukienda tutawaambia nini? Wataelewa? Wanasema hawataelewa. Sasa tufanyeje? Lazima tuzue jambo. Sasa uongo huu ni wa kuzua jambo ili kumkosanisha rais na serikali yake na watu waliomweka. Hiyo ndiyo ajenda. Kwa hiyo unakusanya huyu. Juzi walifanya mkutano Temeke pale, wakatangaza na fulani anakuja na fulani anakuja, wakawatangazia na watu wengine ambao hawakutaka, hawakujua hata kama wanakuja, wakawaambia mimi simo. Walikuwa wameingiza viongozi wetu wa dini na wakakataa, wakasema sisi hilo jambo hatumo, tulishatoa maoni yetu, serikali nayo. Nini sababu? Ili upate watu wa kukusaidia katika uongo wako. Maana uongo wa peke yako tu unaona hautoshi, lazima utafute mashahidi wa kukusaidie kuongopa. Sasa lakini uongo una ncha, ndio tatizo lenyewe. Ukisema uongo unaweza ukakusaidia kwa muda, unafanana na giza. Giza linaweza likakusumbua, lakini ukiwasha taa tu giza hiyo inaondoka. Tumekuja Kigoma kuwasha nini? Mwanga, ili kuondoa giza. Na giza lazima ikimbie, lazima ikimbie. Watu hawa wanasema uongo, wanataka urahisi kwa kuongopa, wanataka kuwachonganisheni nyinyi na serikali yenu na Chama cha Mapinduzi na vyama hivi ambavyo uongo ndio inakuwa sera, havina la kusema. Wameishiwa. Walikuja huku, walikuwa wamepigwa ngwara na marehemu Magufuli, wakapotea. Amekuja Rais Samia akasema njoni tuongee, amewaita tena wengine amewafuata. Kuna rafiki yangu mmoja alimfuata Ubelgiji, Alienda kutibiwa akarowea kule kule. Akaenda akamwambia rudi. Wengine walikimbilia Canada. Nasema sasa mpaka Canada ya nini? Si uende Kenya tu wahi kuwa unasalimia. Lakini wazungu kule wana viherahera, wanalipa watu wanaojidai wamekimbia. Tukasema si hoja, wamerudi. Sasa wamerudi wakaambiwa kufanya mikutano ruksa, si walikuja na Kigoma au hawajaja huko? Walipokuja tukasema ngoja tutege sikio, labda wana jambo jipya. Watu walikimbia mpaka Ulaya, watakosa jambo. Wakaja hapo. Katiba mpya ndio ilikuwa jambo. Ala, mbona hilo la zamani? Jipya liko wapi? Tulidhani liko jipya, kumbe ni katiba. Katiba hii tulianza kuizungumza miaka, na wao ndio waliichelewesha. Maana tulikuwa nao kwenye bunge la katiba wakakimbia. Sasa ndilo tena likawa jambo. Wamekuja kwenu wananchi, wanaona wananchi wanalisikiliza, hawapingi katiba mpya, lakini hawaoni kama ni umuhimu wa haraka. Kwa hiyo wakawa wanaona wananchi kama hawako nao, wakaona hii ajenda naona hailipi, lazima tutafute uongo. Wamesaka uongo, wakakutana na bandari. Sasa mmeshawasikia karibuni wanazungumza katiba mpya. Katiba mpya imeenda na bandari. Imeenda wapi? Maana ndio ilikuwa hoja. Watu wanasema mpaka mishipa inatuna. Katiba mpya. Leo tena katiba mpya haisemwi, ni bandari. Jamaa hawa sasa bandari nayo ndio katiba mpya. Kwa hiyo hawa hawana hoja. Hawana. Na ukifilisika ndugu yangu unaweza ukafanya vituko, na afadhali ufilisike hela lakini usifilisike kichwani. Maana ukifilisika kichwani utaonekana kama punguani. Sasa jamaa wamefilisika, hawana hoja, hawana sera, hawana hoja. Lakini Ikulu wanaitaka. Sio wanataka. Lakini kama ni Ikulu, kama ni kutembelea tu, tumwambie Mama Samia wakaribishe, watembelee tu. Maana kuingia pale unaingia kama una jambo unataka kufanya na umeonyesha unaweza. Hasa hawawezi, na uongo hauwezi kuwa ajenda ya kuwapeleka Ikulu. Kwa mimi nimewaambia wapoe, Ikulu hawaendi, lakini watakuwa wanaiona kwenye runinga. Maana hawana hoja. Watu hawa hawana hoja. Rafiki zangu hawa watanisamea, lakini hawana hoja. Tatizo lao ni siasa ya uchaguzi wa mwaka 25. Ndio unawasumbua. Wanashika hapa, wanashika hapa. Mwisho wanaunganisha nyaya zenye umeme na neutral, zinatoa cheche. Maana hawana pa kushika. Kwa hiyo nataka niwaambie viongozi wetu, hasa wale wanaosema wao ni viongozi wa kiroho, sisi tunawaheshimu sana. Na mimi nawajua watu wenye kuheshimika sana. Nilipokuwa waziri wakati wa serikali ya Kikwete, nilifanya kazi ya kijamii, nilitembelea maaskofu wengi sana na wafahamu watu wenye heshima sana. Lakini wako maaskofu na maaskofu wengine anavaa tu nguo ya askofu lakini hana kanisa. Sasa yeye ni uongo ndio inakuwa mahubiri. Mimi nadhani tuwasaidie viongozi wetu hawa waache kutumbukiza mambo ya ubaguzi wa dini katika siasa za Tanzania. Sisi hatutaki ubaguzi. Nyinyi ndugu zetu wa Kigoma mnaujua gharama ya ubaguzi. Mko karibu nao hapa. Sisi tumekaribisha wakimbizi wengi kwa sababu ya uongo na ubaguzi. Kabisa.
Lazima tuogope uongo na tuogope ubaguzi zaidi kuliko ukoma, maana una gharama. Uongo na ubaguzi unaua. Sasa ukamsikia anasema, oh, rais anatoka Zanzibar na waziri. Sasa katiba mpya wanataka rais tuandika anatoka kijiji gani? Rais sasa atatoka mahali fulani. Leo anatoka Kizimkazi Zanzibar, kesho anaweza kutoka Kigoma, lakini anawatumikia Watanzania wote. Sasa wanasema rais atoka Zanzibar. Sasa asitoke Zanzibar, kwani kuna ubaya gani akitoka Zanzibar? Mbona Mwinyi alitoka Zanzibar, lakini hakutawala kwa kutumia Uzanzibari? Na Nyerere alitoka Zanaki, naye hakutawala kwa na Wazanaki, aliongoza Watanzania wote na akatujengea nchi ya heshima kabisa, ambayo watu wote wanaishi kwa heshima na bila ubaguzi. Na Kigoma ni mfano mzuri wa mahali ambapo kuna madhehebu mengi, lakini uchaguzi wenu haufati dini. Ni uongo? Haufati dini hata kidogo. Mimi na mahali pa kujivunia sana Kigoma. Hey. Hapa mjini hapa kuna madhehebu makubwa mawili. Kuna Wakristo hapa na kuna Waislamu, au sio? Lakini mara moja mara anatokea mbunge Mkristo, mara anatoka Muislamu. Sasa hapo kuna ubaguzi gani? Mahali pazuri panda pa kujifunza jinsi watu wa madhehebu mbalimbali wanaweza kuishi kwa amani pamoja. Hawa wanaanza kuleta chokochoko za ubaguzi. Unamtafuta mtu wala hana kanisa, unamvisha joho, anasema anaenda kuhubiri. Si unahubiri, si uhubiri kanisani bwana, kule Temeke waachie wanasiasa. Sisi tunakaribisha viongozi wetu wa dini kama mlivyoona hapa, wanaliombea taifa, wakimaliza wanakaa. Kuomba, kutuombea kwa Mungu ndio wajibu wao, au sio? Sasa tena hawa wanataka tena waombe kwa Mungu afu waje waongope. Ah, bwana, hiyo sio sawa. Sasa hilo la ubaguzi lazima tulikemee, maana wanalisema sana, lazima kabisa kabisa tulikemee na tuwaambie bwana, huko tulishatoka, msiturudishe nyuma miaka 67. Sisi tulikataa ubaguzi tangu TANU. Sasa wanawaambia nchi yenu imeuzwa, hamjasikia hilo? Sasa na mimi nauliza, kama mmeuzwa nyinyi ni mbuzi, sasa nyinyi mali ya nani? Mmekuwa watumwa wa nani? Maana nchi ni watu. Ukisema nchi imeuzwa, manake watu ndio wameuzwa. Tena ukiwauliza wameuza bei gani? Anasema imeuzwa. Ah, bwana, tuambie bei. Uongo una ncha na una mwisho. Hawana kitu kabisa. Bandari zote zimeuzwa. Mtu mzima huyu, mkataba upo, unaweza kuusoma ukauelewa. Sasa gati 0, gati namba 1 mpaka 4 na 5 mpaka 7 ndio bandari zote, na si kuuzwa basi ni kupangisha. Nyinyi hapa mna watu wanajenga frame. Sasa ukiwa na frame 10 na wewe unatumia 5, ukimpa jirani yako ukampangisha atumie frame 5, huwa umemuuzia frame au umempangisha? Umempangisha. Na sisi wale watu tumewapangisha, na wako mahali pengi sana duniani kwa kupangishwa. Maana kama ni kununua watakuwa wamenunua na Rwanda, maana wako Rwanda, wako Msumbiji, wako na Uingereza, wanaendesha nini bandari ngapi? Mbili, Uingereza, katikati ya London. Na Waingereza nao wamenunuliwa na Dubai. Dubai nayo itakuwa kali kweli, inanunua pote mpaka Waingereza. Hawa watu Singapore ndio bandari inayofanya vizuri sana duniani katika ushindani, lakini watu wako kule wamepewa sehemu wasaidie. Sasa wamenunua na Singapore.
Alafu unaweza ukawauliza, sio mara ya kwanza bandari ya Dar es Salaam imekodishwa. Mwaka 2000 ilikodishwa kwa watu wanaitwa Tix ambao wana asili ya Hong Kong, ni Wachina. Sasa kama ni dini, Wachina wale dini gani? Na wamekaa pale hawakufanya vizuri sana, lakini mikataba na swala hili aliyeamua kuwapa masharti wakishindwa waondoke ni Rais Magufuli mwaka 2017. Na siku hizi ukienda kwenye mitandao utakuta hotuba ya Magufuli imewekwa kana kwamba Magufuli alikuwa hataki uwekezaji. Magufuli ndiye alikuwa anagombana na bandari pale kila siku, na nyinyi mnasikia, mpaka akasimamisha manini makontena yale ya mchanga. Ilikuwa ni tatizo la ufanisi wa bandari. Leo sasa wao walisema Magufuli ni dikteta, siku hizi wanasema afadhali Magufuli. Wana. Unaweza ukawadanganya wajinga, lakini hata wajinga mwisho watakung'amua kwamba wewe una tatizo kichwani. Kwa hiyo mkatae wasiwazoe, ndio. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kigoma na Katavi, nyinyi mna bandari, nyinyi mnajua operation za bandari. Wanasema sasa usalama utakuwaje? Hapa Kigoma kulikuwa na mtu anapanga bandari huko siku za nyuma, na aliondoka. Alinunua bandari yenu? Alinunua wapi? Unapanga, ukishindwa unaondoka. Hamna. Lakini nataka nimalize kwa kuambia juu ya uhuru. Sisi tulitafuta uhuru na tulijenga nchi ambayo ina watu wamoja kabisa. Watu wengine hawaelewi historia. Wakati unapambana na uhuru, mtu mmoja ambaye alitoa mchango mkubwa katika mikoa ya Ziwa ambako mimi natoka, alikuwa na asili ya Kigoma, anaitwa Kandoro, marehemu, Mungu aweke mahali pema. Alikuwa anatoka Kigoma, mpaka wakoloni walimtoa Mwanza pale wakampeleka Tunduru kizuizini, na wakapiga marufuku tano, maana aliwapelekesha. Hatukuwa na wabaguzi sisi, tulikuwa tunajenga nchi ya watu wote sawa. Tulikuwa na mtu mwingine kule Musoma ambaye alikuwa anaitwa Kimekukwama. Alikuwa anatoka Kigoma, lakini anaendesha siasa wapi? Mara. Anaitwa Abdalla Faraji Kinakukwama. Anatoka hapa. Hatukupata kuendesha siasa za ubaguzi. Tulileta uhuru ili utusaidie kuleta maendeleo. Wako vijana wetu wanasema maendeleo hamna. Mimi nawasamehe wale, maana kwa kweli hawajui walikotoka. Hivi Kigoma hii mnaijua ilivyokuwa? Hivi hao vijana wanajua zile nyumba zinaitwa ngondano? Wangapi wenye umri mkubwa waliwahi kuona ngondano? Wanyoshe mkono. Unaona? Wapo. Ngondano ni nyumba ambayo ni full suit. Unaijenga alafu unaweka majani yanaenea mpaka chini. Ukitaka kuhama hujengi ingine. Unachukua mti unaingiza hivi kwenye nyumba yako, unaibeba. Unahama wewe na nyumba yako. Alafu unaenda unaiweka kiwanja, hununui, unaweka tu kiwanja. Basi. Leo ngondano Kigoma ziko. Zimekwenda wapi? Zimepotea kwa sababu watu wamebadilika, wameendelea. Mtu anasema hamna lolote, hata wewe unaweza ukawa si chochote. Lakini vijana hawa tunawasamehe. Ni sisi ambao hatukuambia yaliyotokea nyuma. Inabidi tuwafundishe wajue. Mimi nilikuwepo, nilikuwa mdogo. Mimi nilijiunga na chama cha TANU Na TANU Youth League nikiwa na miaka 13. Nilikuwa natoka shule naenda TANU kwenda kuimba, kupinga ukoloni. Mnataka niwaimbie kidogo? Tulikuwa tunaimbaje? Tulikuwa tunasema hivi: Bwana Nyerere zidi kwenda yuno, ukisha rudi tutajitawala, inshallah Mungu yupo, Tanganyika itakuwa huru. Alafu mtu anatuambia uhuru wenu umeuza. Mimi nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi kina mikoba ya TANU na Afro Shirazi, hakiwezi kuuza uhuru. Watakaouza uhuru ni vibaraka wa mabeberu ambao hawana uchungu na uhuru ule, ndio wanaweza kuuza, maana hawajui ulivyokuja, wanadhani ilikuwa lele mama. Na wazungu wanasema CCM you have stayed too much too long. Wazungu wanasema, na sisi tunawauliza, tulipodai uhuru wetu tulipatana tutakaa mpaka lini? Inaonekana hatukuelewana na wazungu hao. Tulidai uhuru ili tuendelee kuongoza nchi yetu kizazi kimoja hadi ndiyo sisi kina Wasira, kizazi chetu kinaisha, tunakabidhi kwa vijana wa CCM. Na wewe mwenyekiti kawaida lazima uandae kizazi cha vijana kuchukua nchi na kuambia hao wazungu, hatukuambiana kwamba tutakuwa mwisho tarehe ngapi, na tutafanya mambo mema ili wananchi waendelee kutuunga mkono, na ndio utakuwa msingi wetu wa kuendelea mbele, au sio? Wanawatuma vibaraka waje kutuongoza na sera zao za kipumbafu. Wanasema tuoane wanaume kwa wanaume, ala, na wanawake waoane wanawake kwa wanawake, alafu nani atazaa? Sera za ajabu. Wanawake wanasema huo eti ni haki za binadamu. Sasa nani anajua haki za binadamu kuliko Mungu aliyeumba Adamu na Eva? Kwa nini Mungu hakuweka wanaume wawili kwenye bustani ya Edeni? Na angewaweka ingekuwa ni masumbwi matupu, na kila siku angekuwa anashuka Edeni pale kwenda kusuluhisha. Mambo ya ajabu. Na hawa ndio wanasema wanataka kuja eti nchi. Hatuwezi kuwapa nchi na sera zao za kipumbavu, na kama vinginevyo waende watubu dhambi zao za ushoga, na tuwe na hakika wametubu, ndio waje watueleze jambo tuwasikilize. Sasa hivi hatuwasikilize, maana ushoga ule unaua kizazi chote cha Watanzania. Wanaume wakioana kwa wanaume na wanawake wao waoane kwa wanaume kwa wanawake, atazaa nani? Kwa hili namuunga mkono Rais wa Uganda. Aliwaambia wanaume wawili atawafungia ndani, mwanaume mmoja akipata mimba anaruhusu, na mwanaume apate mimba ataitoa wapi? Maana hana mfuko wa uzazi. Mungu hakuweka mle mfuko wa uzazi. Ndugu wananchi, nataka nimalize kwa kuwaomba, na hasa vijana, hii mitandao ile mitandao si mnayo ile ni kama bomba la maji safi na maji taka, yote yanapita mle mle. Sasa ukikutana na maji taka, jiulize, haya maji haya mbona rangi yake haieleweki? Utafakari, usitembee nalo unasema unajua nchi imeuzwa, wanasema imeuzwa, bei gani? Ah, mimi sijui, mimi nimeambiwa tu imeuzwa. Ah, we lazima utumie akili katika kuchambua ukweli na nini na uongo. Haya ni madudu na sisi wote tunayo, hata mimi ninalo. Uongo na ukweli wote unakuja kwangu, lakini unatumia za kwako Unaacha kutumia za mtandao, unaongeza na za kwako, alafu unajua ukweli na uongo unautenga. Vinginevyo utakuwa bize kweli kila siku wewe, mpaka presha itakupanda, utafariki kwa msukumo wa damu, kwa sababu unasikiliza uongo mwingi kuliko uwezo wako wa kuamua. Baada ya maelezo hayo, wangapi sasa wanaunga mkono kazi nzuri inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanaweza kuungana na CCM katika kumpa Samia miaka 5 ili amalizie kazi? Hata yeye amepata habari kutoka Kigoma. Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni, asantini kunisikiliza.
Mzee Wasira oye!
Maneno ya mzee wetu Wasira, kiongozi wetu ambaye ameyafikisha kwa wananchi, ambao wananchi sasa wanaendelea kubaki wakiyatafakari kwa jinsi gani wanaweza wakayafanyia kazi. Kuna mambo makubwa hapa ambayo ameyazungumza, ikiwemo uwekezaji wa bandari, lakini pia ununuzi wa vifaa vya hospitali, lakini pia amezungumzia swala la ujenzi wa reli ya kisasa ambayo inaweza ikaja ikawa.